Mheshimiwa na mpendwa Baba Rekta Padre Joseph Mahela, wapendwa mapadri wote walezi, Mheshimiwa na mpendwa Padre Peter Siamo uliyekuwa unatoa mafungo ya kiroho kwa vijana wetu, wapendwa watawa, wapendwa wahudumu wa seminari yetu, wapendwa wageni mliopo, wapendwa vijana wetu wa vyombo vya habari Radio Maria pamoja na Moshi Catholic Online TV, wapendwa wa seminaristi wetu, na kwa namna ya pekee wapendwa mwaka wa kwanza na wengine wote wenye mapenzi mema mlioko hapa, tukisali pamoja. Tumsifu Yesu Kristu. Leo tunaadhimisha Jumapili ya pili ya Majilio mwaka B. Tuko mwanzoni mwa mwaka mpya wa kanisa, mwaka mpya wa liturujia 2023 2024. Na tukiwa hapo, Mwenyezi Mungu ametujalia zawadi hii ya kuwa pamoja hapa kwenye jumuiya yenu ya wana seminari ya Kibosho. Tunapenda tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kwa namna ya pekee kwa kutujalia zawadi ya vijana 90 ngapi? 96 wa mwaka wa kwanza ambao ni mara ya kwanza kufika Kibosho kama waseminaristi wakubwa. Baraka kubwa kweli hiyo. Wengine walikuwa hawajafika Kibosho. Hata kama ulikuwa umefika Kibosho, sio kama mseminaristi mkubwa. Ulifika tu ukiwa kwenye gari, labda unamsindikiza padri au askofu. Sasa leo mko hapa kama waseminaristi wakubwa. Kwa hiyo ni siku ya pekee kabisa, siku ya pekee kabisa kwetu sisi wana Kibosho, na kwa namna ya pekee kwa tendo hilo ambalo litafanyika katika liturujia ya leo, kubariki na kuwakabidhi rasmi mavazi yenu inayoendana na hali yenu, yanayoendana na hali yenu, ambayo ina machimbuko yake kama tutakavyoyaona, lakini na nyinyi mkaipenda mkaikumbatia. Na leo kanisa linawaambia, yaani hamwezi kukaakaa tu, ni lazima muwe na vazi maalum. Ndio tumekuja hapa leo. Mimi nimekuja hapa, askofu wa Moshi, niko hapa kama rafiki yenu, wakati mwingine nakuja kusalimia. Leo nimekuja kwa niaba ya maaskofu kufanya hiyo kazi. Mimi ni jicho la maaskofu hapa kwenye hii seminari. Lakini leo pamoja na kwamba niko jicho la maaskofu, huwa nakuja mara kwa mara kuwasalimia, kuwatakia hali. Leo nimekuja kwa niaba ya maaskofu kufanya kazi hapa inayogusa maaskofu wote. Kimsingi kila kijana hapa ingepaswa kwenda kwa askofu wake akabariki kanzu yake na kumpatia huko Mwanza, huko Mbulu, huko wapi. Sasa mimi nafanyia hapa, tumekuja kufanya hiyo kazi kwa jina la maaskofu. Kwa hiyo hapa leo tumekuja hapa kitaifa, sio kwamba ni Kimoshi tu hapa. Leo tumekuja hapa kitaifa. Kwa hiyo leo tukiwa kwenye hiyo Jumapili ya tatu, Jumapili ya pili samane ya Majilio, Jumapili nzuri. Masomo ya leo ni mazuri kweli. Mimi ningependa sasa, tumetoka kule parukiani kule wana ya kwao, na hapa kuna ya kwenu pia yanayoendana na neno hilo la Mungu leo.
Neno la Mungu ni pana, lina utajiri wa ajabu kwa kila mtu na kwa hali zote. Leo nilipokuwa na tafakari juu ya masomo ya leo, nimependezwa sana. Ningependa tuongee juu ya vipengele vitatu tutakavyoviunganisha na masomo ya leo. Masomo ya leo, dhamira kuu inayotawala ni hii kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, Bwana anakuja. Sasa tunasogelea Krismasi, lakini pia yanaongea juu ya ujio wa Bwana siku za mwisho. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Hiyo ni sauti ya mtu aliye nyikani ambaye ni Yohani Mbatizaji, lakini hii sasa ndiyo sauti ya kanisa, sauti ya Yohani Mbatizaji aliye nyikani, anayelia kwamba njia itengenezwe, mapito yasafishwe. Ndiyo pia sauti ya kanisa siku ya leo. Sauti ya Yohani Mbatizaji ndiyo leo sauti ya kanisa, na iko pale pale. Mama kanisa leo anaalika watoto wake wote kwa sauti hiyo ya Yohani Mbatizaji aliyoko nyikani akisema kwamba nyosheni, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, ili Bwana atakapokuja aweze kupita. Tengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana. Na sasa tunapopika kwetu, tunapogeuzia neno hilo kwetu, tunasema tengenezeni nafsi zenu. Tunaalikwa tutengeneze nafsi zetu, tutengeneze mioyo yetu, tutengeneze maisha yetu kiroho, ili Bwana anapokuja aweze kupata nafasi. Mtakatifu Paulo katika teolojia yake anasema mioyo yetu, nafsi zetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na hivi itunzwe. Kwa hiyo leo tunaalikwa, hilo neno la Mungu linatualika, linatugeukia kwamba tunaposema tengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake, kwa sababu Bwana anakuja ili aweze kupita. Sasa tunapelekwa katika mwaliko huo wa kujiangalia katika mioyo yetu, katika nafsi zetu, katika jumuiya zetu, katika jumuiya zetu, katika maeneo yetu ya utume, maeneo yetu ya utume. Basi kwa namna ya pekee maeneo yenu ni hayo, maeneo yenu ya kazi hapa kule parokia tumesema maeneo yenu ya kazi, huko benki, huko sokoni, huko kwenye viwanda. Nyinyi hapa hamna viwanda, hamko sokoni hapa. Sana sana hapa kwenye maeneo tugeuzie mwaliko huo katika nafsi zetu, katika mioyo yetu, katika jumuiya yetu, katika maeneo yetu ya kazi, huko madarasani, huko kwenye kazi, tukoje? Na leo mimi ningependa niwaalike tukiwa tunaongozwa na hilo neno la Mungu ambalo linatawala masomo yote, tuongee juu ya vipengele vitatu. Vipengele vya kwanza, kipengele cha kwanza ningependa niwaalike siku hii ya leo ambayo ni ya pekee kabisa katika seminari yetu, lakini pia kwa namna ya pekee kwa vijana wetu 96.
Lakini tunayoongelea hapa inahusu seminari yote. Ni lazima, kipengele cha kwanza, mjitahidi nyakati zote kufananisha maisha yenu na wito wenu mtakatifu. Wakati wowote, mahali popote ulipo, fananisha maisha yako na wito wenu mtakatifu. Na ili muweze kufahamu machimbuko ya wito wenu mtakatifu, ni lazima murudi, mwende mbali sana, mwende kwa Mungu, mwende kwa nabii, mwende mpaka kwa nabii Yeremia, ile sura ya kwanza mstari wa 4, Mungu anapomwambia kabla hujazaliwa mimi nilikufahamu, nilikuchagua kabla hujachukuliwa mimba. Kwa hiyo machimbuko yenu ya wito ni ya mbali. Wito wenu umetoka mbali. Kuna machimbuko ya umilele. Mmetoka huko kabla hata hamjaumbwa, kabla hata hamjazaliwa. Mwenyezi Mungu ameshawachagua na anapenda mushiriki katika kuhangaikia matakatifu, kushughulikia matakatifu, kwa wahudumu wa pekee kabisa katika kanisa na katika jamii wa matakatifu. Kwa hiyo ni lazima mkiwa mnafahamu hivyo, mjitahidi sana wote kufananisha daima maisha yenu na wito wenu mtakatifu. Wito wenu una machimbuko yake kwa Mungu, unalenga kwenye matakatifu, na mnaandaliwa ili muweze kufit in katika utumishi wenu kwa hayo matakatifu. Yesu anasema katika ile Injili ya Mtakatifu Yohani sura ile ya 15 mstari wa 25, sio nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua. Sio nyinyi mlionichagua, bali mimi nimewachagua. Lakini ukienda tena kule kwenye Agano la Kale tutakuta kwamba kwa kweli inayotokea kwa Yeremia ndivyo ilivyo kwa kila mtu. Hamko hapa kwa bahati mbaya, mko hapa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, kwa kusudio lake Mungu, kwa shauri lake Mungu, kwa mapenzi ya Mungu. Mnaandaliwa kuwa wahudumu wa matakatifu. Mnaandaliwa katika kuyashika matakatifu, kuyatunza matakatifu na kuyagawa matakatifu kwa niaba ya Kristo, kwa niaba ya kanisa. Jambo kubwa kabisa hili, na ni lazima tangu hapa sasa ndiyo mnaona kanisa linaona kwamba kuna kitu, na linasema mkishaingia kwenye level hii, yaani mwekwe vizuri, msikaekae tu, mwingie hata kwenye hali nyingine muonekane kwamba you are special even by your facement, you are special. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba waseminaristi, daima mahali popote ulipo katika safari yako ya maisha, safari ya wito, ufananishe maisha yako na wito wako mtakatifu. Machimbuko ya wito wenu ni Mungu mwenyewe. Ndivyo tunavyoamini. Hamngeweza kufikia kwenye stage hii, kwenye hatua hii kama Mungu hajawaita. Machimbuko ya wito wenu ni Mungu mwenyewe. Amewachagua na anapenda muandaliwe na kanisa kwa ajili ya kuwa wahudumu wa mambo matakatifu, kuyaguza matakatifu, kuyaadhimisha na kuyagawa kwa watu kwa niaba ya Kristo, kwa niaba ya kanisa. Wito mkubwa sana huo. Kwa hiyo sasa, from the very beginning you have to identify yourselves with that special vocation, holy vocation. Hauna machimbuko yake katika ulimwengu huu. You have to go to eternity. Wito wenu una machimbuko yake katika umilele. Hebu fikiria kidogo, wito wenu na wetu una machimbuko yenu katika umilele. Kabla hujaumbwa ameshakuchagua. Kabla hujazaliwa anakufahamu. Na sasa ndiyo mko kwenye stage. Sasa ni lazima mfananishe wito wenu na hayo machimbuko na machimbuko na machimbuko, na mfananishe na yale ambayo mnaitiwa. Haya huku sisi tuko huku tayari, sijui tukoje, lakini tupo, tunajitahidi Bwana, tuko huku, tunashirikia matakatifu, tunayaadhimisha, tunayakuza, tunayagawa na tunayatunza. Sisi ndio tunayotunza matakatifu. Ekaristi takatifu iko huku tunaitunza, hata huko mapadi uone haiko kule kwenu, iko huku inatunziwa huku. Wanatunza tabernakulo matakatifu hayo, wanagawa hawa na mikono yao. Ninyi mnaruhusiwa kugawa huko parokiani, lakini kwa kweli hata hamstahili. Ni hawa. Yaani kushika, kuadhimisha, kuyagawa na kuyatunza yasiguzwe na uchafu. Naandaliwa kwa hayo matakatifu. And we have been prepared from eternity because of this. Yaani muone Mungu alivyo wa ajabu. Alivyo wa ajabu. Simesoma juu ya, yani sijui kama tunapoadhimisha hii sherehe za kanisa zinawashangaza. Nimesoma juu ya kukingiwa dhambi ya asili Bikira Maria juzi. Yaani Mungu aliingiaje kule? Aliingiaje kule? Yaani wakati ambapo Bikira Maria anatungwa mimba katika ule mwili wa Ana na hakimu, tayari akaingia kule akatakasa, akatakasa. Hata Maria hakuwa anafahamu. Namuona Mungu alivyo ajabu, ametakasa. Yaani anapochukuliwa mimba ameshatakaswa. Anapokuwa tu, yani pale anapoanza kuwa mtu ameshatakaswa. Aliingiaje huko? Nani anaweza kueleza kidogo hapo? Hapo unasema nyente, yani zero, huwezi sema nyente. Hapo ni nyente baba askofu, siwezi kufanya chochote hapo. Nyente yani maana yake ni zero, huwezi kufanya chochote hapo. Tabula rasa, nyente, huwezi. Aliingiaje hapo? Yaani mambo ya Mungu ni ajabu, na ndivyo alivyofanya mpaka kwenu. Kwa hakika, kwa hakika hapa kuna mapadi wengi, hapa kuna maaskofu wengi. Ndio tunawaachia kanisa Bwana, mjiandae. Sasa Mungu anafanyaje hayo? Sisi tunajaona tu huku mbeleni kwenye historia, tunashangaa tunasema jamani, lakini kuanzia umilele mambo yameshaanza huko kwenye umilele. Wewe upo, ameshakuona. Hujatungwa mimba, ameshakuona, ameshakuchagua kabla hujazaliwa. Ilikuwaje? Huwezi kusema bishop, it is not for me, it is for you also. You are of the eternity. You are not of this world. You are very special. You are very unique. Na ndio maana uko hapa. Hapa nimesikia kuna watu wa Tunduru Masasi kweli? Tunduru Masasi ni mbali sana. Umetoka wapi huku? Tunduru Masasi ni mbali sana. Kule ni Msumbiji, utaenda uende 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 uende. Ni kweli. Tulipokwenda uaskofisho tumelala mara mbili njiani, na unaporudi unaumwa mgongo. Hiyo njia mbali. Kule ni Msumbiji, sio Tanzania huko. Lakini wako hapa. Jiulize kidogo tu inakuwaje? Yaani we kijana, sijui ni mko wangapi, ungeanza kufikiria kwenye mambo hayo, uone maajabu. Kwa nini usafiri njia hiyo yote? Huwezi kufanya haya mambo huko Msumbiji. Mpango mtakatifu wa Mungu, mambo yanakwenda. Kwa hiyo vijana, ni lazima mfananishe maisha yenu ya kila wakati na tabia ya wito wenu, machimbuko ya wito wenu. Mnaandaliwa kwa mambo matakatifu ya Mungu ambayo yangepaswa kuguzwa tu na Mungu na malaika.
by their nature. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu tunashirikishwa binadamu. Sasa ni lazima kujiandaa vizuri. Sasa inapokuja sasa tunapotembea, inakuja kwamba ni lazima pia kufananisha wito wenu sasa na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini na linawasindikizaje katika wito mtakatifu kama huo? Kama neno la Mungu la siku hii ya leo, na nyinyi mnaguzwa. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Bwana anakuja. Na sasa katika somo la pili tunaguzwa kwa namna ya pekee kabisa pale Mtume Petro anaposema sasa tunapotembea huku ulimwenguni iwe iwavyo, kuna mambo ambayo sio sawasawa, lakini Mungu anavumilia tu, na uvumilivu wa Mungu lengo lake ni kutualika tutubu. Tutubu, yani tutengeneze njia hiyo iwe vizuri. Tunaalikwa kwenye masuala ya toba. Tukiona kwamba Yesu anakawia kuja, somo la pili linasisitiza, tukiona kwamba Yesu anakawia kuja ni kwa sababu ya utakatifu wa uvumilivu wa Mungu. Mungu ni mwenye huruma, Mungu wetu ni wa huruma, ni wa rehema, ni mvumilivu. Uvumilivu wake umejawa na utakatifu. Ni uvumilivu wa kibaba. Anatupa muda. Anatupa muda wa kufanya toba, wa kufanya mabadiliko. Na nyinyi mnapopita katika huu wito, ni lazima mufananishe daima wito wenu na neno la Mungu, jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anatulea, anatuhuisha, anatusindikiza daima kwa neno lake takatifu, kwa zawadi za kanisa, Ekaristi Takatifu, kwa zawadi za walezi wenu, yale mafundisho yenu. Kwanza uwepo wao tu, their presence, when you see them there, when you see them here always, the way they appear, the way they are teaching in the classes, you feel that really these are people who have been prepared especially for us. Kwa hiyo yani unaanza kuona jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anatembea na wewe katika wito wako, kuanzia kwenye neno lake takatifu, kuanzia kwenye mambo yaliyoko kwenye zawadi mbalimbali zilizoko kwenye kanisa, sala, Ekaristi Takatifu, mababa wa kiroho, wahudumu wanaoangalia kwamba mambo yako vizuri, ili muweze kufanya mambo yanayohusu wito wenu vizuri. Nyinyi mnafikiri kwamba masista wako hapo kwa ajili gani? Wako hapo wamepelekwa na Mungu kuwatunza. Msiharibu mambo hapa, maana kuna mambo mengine bila hayo kufanyika hamwezi kutulia katika wito. Mtakuwa mnahangaika hangaika tu na kwenda kutafuta sijui chips huko barabarani sijui wapi, alafu mambo ya wito yanaharibika. Kumbe yani ni lazima mfananishe wito wenu daima sasa na yale ambayo kanisa linapenda muwe, kuanzia na neno la Mungu, kuanzia na zile zawadi ambazo ziko ndani ya kanisa, kuanzia na yale ambayo kanisa linadai. Lazima mfananishe hayo daima na wito wenu mtakatifu. Msiuchezee, machipuko yenu sio ulimwengu huu. You are of the eternity. Think a bit about that. Everyone, you are of the eternity, and slowly, slowly, in the course of time, you come to recognize a lot of things. However, if you are the person of prayer, if you are the person of meditation, if you are the person of reflection, spiritual reflection, you are not of this world. Wewe umeanzia mbali sana wewe. Wewe ni wa huko kwenye umilele. Taenda uende, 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 uende. Huwezi kueleza umilele. Sasa ni wa huko. Sasa ni lazima mfananishe, lakini mfananishe wito wenu daima na neno la Mungu, zile zawadi ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwa ajili ya kutunza huo wito. Kanisa, neno la Mungu, kanisa, sala, Ekaristi Takatifu, jumuiya ya seminari, nidhamu, taratibu zote zinazoguza Utunzaji wa hilo jambo ili msichafuliwe, lazima you have to identify your life with that ili muweze kubaki salama. Yaani mfananishe maisha yenu daima na yale ambayo na neno la Mungu, yale ambayo ndani ya kanisa Mwenyezi Mungu ameyaweka kwa ajili ya kuwasaidia muweze kukua katika huo wito, kukua na kubaki daima kwa uaminifu katika huo wito na kuendelea kufahamu daima ukuu wa hiyo zawadi. Mfano wake ni neno la Mungu ambalo siku ya leo lina kitu cha kuambia pia. Mfano wake ni zawadi kuu kama Ekaristi Takatifu. Mfano wake ni zawadi kuu kama uwepo wa mapadi kati yenu. Mnaona tu mapadi, lakini hapa wakati mwingine mnafikiri kwamba mapadi ni wenzenu. This is special. Apart from being special from eternity, they are special in their dioceses, and they have been selected by Jesus through the bishops, and they are here. Nyinyi mnafikiri watu wa kawaida. Basi mnamuona Huruma hapa tu amekuja kufundisha hapa. Mnafikiri Huruma mtu wa kawaida? Mnafikiri Huruma mtu wa kawaida? Special. Out of 215 priests, he has been appointed to come here to teach. Special, unique. Nyinyi muone hivi hivi tu anafundisha, nyinyi mnalala. Oho. Sasa muone hizo zawadi ziko hapa kwa ajili yenu ili kutunza hicho kitu, yaani kuuisha hicho kitu, kukitengenezea mazingira, mipaka hicho kitu kikubwa namna hiyo cha kiumilele kisipate maumivu, uharibifu wote. You have to identify your life by those things. Yani muone kanisa linavyowapenda na jinsi mambo yaliyoko ndani ya kanisa sasa katika safari yenu yanavyowasaidia. Neno la Mungu, Ekaristi Takatifu, sala, uwepo wa walezi, iwe ni mapadi, iwe ni watawa, iwe ni wale wahudumu, wana nafasi yao kubwa sana. Wanatunza, wanawasaidia kutunza. Sasa katika neno la Mungu siku ya leo, vijana, ni lazima hiyo zawadi, kwa sababu ni ya pekee kabisa na iko ndani ya binadamu, haiko ndani ya malaika, si ndio? Iko ndani ya malaika au ndani ya binadamu? Lazima mjitambue pia kwamba you are human being. You are human beings, na mjitunze, msifikiri kwamba mko tu. You are human beings and you are there. Kuna vitu vyote tu ambavyo zawadi zote za binadamu mnazo zote. Kwa hiyo lazima kujitunza. Kujitunza pale ambapo unaona sasa hujajitunza vizuri, tunaalikwa ni lazima kuwa ni watu wa toba. Mungu hataki yoyote apotee, bali afanye toba na aokoke. Mwe watu wa toba, msifikiri kwamba leo tumeongelea juu ya toba kule maparokiani kwa sababu tumeambiwa waache ulevi. Waache ulevi, waache madeni ambayo hawataki kulipa. Lakini hapa tukizungumzia mambo ya ulevi, hapa mtapata wapi? Labda leo hata mkipewa tena, alafu sasa mkianza upumbavu wenu mkafukuzwa shughuli zenu. Lakini sasa ulevi hapa mtapata wapi? Kule tumezungumzia ulevi, tukazungumzia mambo ya suria, hawajafunga ndoa wanaishi hivi hivi tu, wanaishi hayo maisha da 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 da, tumewaambia haya. Hataki kurudisha madeni. Halafu mtu anawapigia simu anawauliza ile deni jamaa namna gani, anasema huku mvua inanyesha sisikii. Hayo madhambi yao, madhambi. Sasa hapa nyinyi ni tofauti. Lazima hakuna aliyekamilika. Fanyeni toba pia in the course of your spiritual journey. Toba. Toba. Toba sio kitu kibaya, ni ishara ya utakatifu. Ni habari njema iliyoko kwenye neno la Mungu. Toba katika mambo madogo na makubwa unayoyafahamu mwenyewe yanayokusumbua katika nafsi yako katika hii safari ya kuendea hayo matakatifu. Toba, msiache toba katika maisha yenu. Fanyeni toba. Toba kwa njia ya sala, kwa njia ya sala, kwa njia ya sakramenti ya kitubio, Msikubali kujongea Ekaristi Takatifu kila wakati tu, twendeni kwa karamu ya Bwana tumeitwa, twendeni twende, twende, ni mwaliko wa Bwana tukale. Lakini kweli, what about here? Are you here? Are you white? Are you clean? Sasa unakwendaje kwenye hicho kitu? Yaani huyo ni Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, lakini katika msingi wa imani. Sasa unampokeaje huko ndani na kuna mambo ya ajabu? Hakuna mtu ambaye ana ya kwake. Hakuna mtu ambaye ana ya kwake huko ndani, hata kama ni vijana wadogo. Ndivyo ilivyo, kwa sababu ya human being. Are you human beings? Are you human beings? Sasa kwa hiyo hamwezi kujipretend kwamba nyinyi watakatifu. Lazima mjiunganishe sana na Mungu. Mjiunganishe sana na kuomba, kukimbilia matakatifu. Kukimbilia matakatifu ili muweze kuponywa, muweze kusafishwa, muweze kuwa safi. Toba kwa njia ya sala. Uwe na sala zako za kufanya toba. Sala ya huruma ya Mungu naifanya kila siku asubuhi, labda kwenye saa 10 huko kabla hujafika huku. Sijui huku mnafika saa ngapi, kama mnafika huko saa 11 uanze huko saa 10. Rosari, sakramenti ya kitubio. Kama unaona hapa hakuna mtu ambaye unaweza kumweleza hayo mambo, uombe ruhusa ya kwenda maungamo. Sasa lakini ukidanganya kwamba unaenda kununua socks, unaenda kununua socks alafu unaenda maungamo na jambo lingine tena, afadhali uwe wazi. Najisikia zaidi kujieleza kwa baba paroko pale parokiani au kwenda Singachini, baba naomba. Lakini msikubali kupokea Ekaristi Takatifu. And then what is so special? What is so special? You have to go to confession. You think that your spiritual fathers here, they have not passed there. They know many things. They have experienced many things. They have heard many sins. Why should you hide your sin to your spiritual father? Go there. Open yourself. Baba askofu kweli akifahamu hilo anaweza kuniondoa? Hawezi. Hawezi, maana ni padi na haruhusiwi. Akifungua siri za maungamo atakufa. Ndivyo ilivyo. Kwanza tukimfahamu tu maaskofu, tunapeleka magari hapa yakamchukue kwa haraka. Yaani huko hatuguzi, hata ikiwa ni nini. Hata kama umemwibia rekta, alafu rekta anahangaika sana, akajagundua kwamba ni wewe umemwibia, ukaenda ungama kwake, hawezi kufungua. Akifungua anakufa. Ndivyo ilivyo. Msicheze na kanisa Katoliki, msicheze na matakatifu. Huwezi kufungua maungamo ukabaki kuishi, hata kama ni askofu, utakufa. Kwa hiyo what is so special? Why are you afraid to go to confession? Ni lazima muwe clean. Mnapojongea Ekaristi Takatifu kwa kweli, alafu na mamtakataka huko ndani, ni kitu gani? There's nothing special under the sun. Hayo yote ameshatokea, mkasome kitabu cha Mhubiri. Hakuna yote. Yote ni marudio. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio, mapadi muongee juu ya sakramenti ya kitubio, it's a problem. Basi kama pia wanaogopa sana, waletewe ungamishi mara kwa mara. You have to clean yourselves before you receive this holy thing here. Kwa sababu tunapopokea tukiwa na moyo safi, utitiri wa baraka, utajiri ndani yetu ni mkubwa. Tunamsikia Yesu wa Ekaristi anavyofanya kazi ndani yetu, anavyotusindikiza kwa uhakika katika safari. Lakini tunapompokea kuna mamtakataka huko, kuna mamoshimoshi haya. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio ni mojawapo ya mambo muhimu sana ya toba. Kusali sala zako unazozifahamu, sala ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, rozari ya huruma ya Mungu, lakini kufanya ujitakase kwa njia ya sakramenti ya kitubio, hiyo ndio yenyewe, kwa sababu pale ni Kristo mwenyewe anakangua. Na Mtakatifu Faustina anasema Yesu alimwambia, nenda ukawaambie hao watu, yani naona kwamba wana reservation, waambie wanipe hayo madhambi ni ya kwangu, waambie wanipe ni yachome katika moyo wangu mtakatifu, sio ya kwako, toa uwe huru. Kwa sakramenti ya kitubio. Lakini pia kufunga. Kufunga. Sasa kufunga ni shida. Kwa seminaristi daima hawataki kufunga.
Kufunga ni shida. Sijui mnaogopa nini? Ni lazima kujikatalia. Hata wakati mwingine ukienda hapo mezani, yani mna nguvu, huwezi kufa ukifunga mara mbili kwa wiki. Ukienda pale mezani ukala kanusu ugali tu, au usipoingia kabisa ukonywa maji tu, ule jioni ufunge madhambi yako yatoke. Yani kufunga kama ni vinywaji, kama ni vyakula, yani ile njaa unapoisikia inaleta, inakangua madhambi, inakangua udhaifu, inakuletea nguvu ya kiroho kuweza kuwa imara katika uchaji, katika usafi. Hiyo maana tulipokuwa Segerea tulikuwa tunaambiwa tufunge. Yaani baba wa kiroho anakuja kama huyu hapa anasema kwa kweli, yani wakati wa Kwaresma kila siku ya Ijumaa tutakuwa tunakunywa tu chai, alafu na mchana saa 7 kutakuwa kuna uji mezani na maji moto wale wanaohitaji. Yaani shida kubwa. Mambo yanaanza hapa ya kijinga. Sisi hapa tunateseka, jua la Dar es Salaam linatusumbua. Sisi tuko hapa waseja, tunafunga kila kitu. Sasa hapa yani celibacy inatusumbua hapa, alafu tena tunaambiwa tufunge. Upumbavu huo, upumbavu. Hawa vijana wadogo kama nyinyi walioko kule Kariakoo wanaofunga, yani wao ni waseja. Yani kwa hiyo, yani tuache kujifunga funga na vitu vya kipumbavu. Ni lazima vitu vingine tujikatalie. Mambo ya vinywaji vinywaji, sio lazima unywe pombe ukiwa hapa seminarini, hasa kwa sababu vijana wengi na hapa matatizo. Put it aside so that you can be serious with your vocation. Kila wakati unasikia mmefukuzwa pombe, mmefukuzwa pombe, mmekwenda mmekunywa pombe KCU. Kwanza nyinyi watu wa heshima namna hii, wenye makanzu namna hii mazuri, mnakwenda kunywa pombe KCU. Yaani pale KCU ni watu huko mtaani wanakunywa KCU. KCU. Yaani amefukuzwa, alikuwa amekunywa pombe kule Sungu. Yaani mapombe ya huko Sungu huko mtaani na nyinyi mmejichanganya huko. Fukuzwa kabisa basi kama ni wa namna hiyo. Fukuza. You are so special, kwani mnaenda kujichanganya huko KCU? Namweka. Sasa kama akijichanganya huko baba rekta, fukuza. Yaani mashini lali kwamba hakuna wito. Lakini ukiona kwamba kuna yani mambo ya namna hiyo ni hatari kwako, put it aside. Muombe Mwenyezi Mungu akujalie neema ya kuweka pombe nje. Kwa sababu ukiona kwamba ukijaribu tu glasi moja inakusumbua, weka pembeni kabisa, acha kabisa. Unaweza, kwa neema ya Mungu unaweza. Mbona kuna watu wengine hawanywi kabisa? Kwa hayo ni lazima mufananishe maisha yenu na yale kanisa, na yale kanisa ambayo yanataka kwenu. Yaani neno la Mungu leo likiona linasema kwamba ni lazima, kama tukiona kwamba kwenye wito wetu kuna mambo ambayo sio sawa sawa, tufanye toba. Toba nimeshawaeleza mnafanya namna gani. Toba ingine. Toba ingine. Hivi nyinyi bado you are allowed to use the phones, eh? Mnatumia simu. Mnatumia simu. Ehe, hapo kuna shida. Kama ni mafungo, kama ni kujikatalia, na kwa vile nyinyi ni philosophers, you know how to reason and to decide, hapo ingewasaidia sana. You have to decide when are you going to open your phone and which areas are you going to see in the phone when you open. That's a great problem right now to the vocations, whether be to the religious, whether be to you, whether be to the sisters, a great problem. It is such the things which are found in that little phone are creating a lot of problems to the vocation, to the vocational life, to our vocation. It's a great challenge. Sasa kwa nini mkiwa ni watu wa namna hiyo, mnayefahamu vizuri kabisa mnavyopendwa na Mungu tangu milele, mnavyopendwa na kanisa na limewaweka hapa, yani kuwapa misaada ile itakayowasaidia muweze kubaki imara, kwa nini usiwe na utaratibu maalum kama philosophers? Philosophers sio watu wanahangaika hangaika, wanasema maneno mawili wameshamaliza. Sasa wewe kwa nini uanze kuhangaika hangaika? Huwezi kupisha decision kwamba kwa kweli mimi kama nifungua simu ni wakati huu, na tena nitafuata kabisa ule utaratibu uliotolewa na baba rekta, uliotolewa na mkuu wa nidhamu, kwa sababu wako hapa kwa ajili yangu. Kama ni saa 7 mpaka saa 7:30 nafuata, usiku mwiko, kama saa 4 ni mwiko. Sasa watu wengine mara uondoke ukasijui saa 6 usiku unajifungulia huko kwenye toilet huko kuna harufu mbaya, unasikilizia simu huko. Ya nini hayo yote hayo?
Be disciplined, be decisive. Huko ndio mnaingia kwenye mambo ya ajabu. And when you enter in such areas, when you enter to the area of pornography, you cannot sleep. Always you are there, you are there, you are there. Ukija mtihani ulikuwa mtu wa 90, unateremka mpaka 17. Ndio hiyo ndio matokeo yake. Sasa hiyo ni eneo lingine ambalo nafikiri hata wakuu wenu wanawafundisha sana communication, mnafundishwa na nafikiri hata Father Peter amepitia huko sana kuwasaidia. Yaani it's a great challenge, inaharibu kweli, inakata sana mito ya watu wetu kuanzia huko juu mpaka chini. We are so much affected. Tunashindwaje na vitu ambavyo vinakuja tu, havina maamuzi, havina akili, havina nguvu za kiroho, havina nguvu za sakramenti, vinatushinda kabisa, tunakuwa wapumbavu. We have been caught up. We have been caught up. And the way we go, tunavyoelekea sasa ni kwamba the whole society can be spoiled and there is no one to save it. Sasa salvation ingetafutwa kwa mapadri, kwa seminaristi, kwa watawa, lakini ukifika ule tena unakuta kwa kweli hali ni mbaya. Sasa ulimwengu utakimbilia wapi when the whole world, the whole society is spoiled? Hebu fikirieni kidogo. The whole society is spoiled, and now it runs to the priest, it runs to the bishop, it runs to the seminarians, it runs to the sisters, to the religious, and they find that the things are worse also. So, kwisha. Mfikirie juu ya hiyo. Our position is to save the world. We have to save. Even though we are in the world, but because of the power of the spiritual powers which are nourishing us day after day, we are able. We can pass a decision. For example, the decision of putting things aside, of putting a certain and the consistent discipline that is going to be my way of life here. You can. Kwa nini tunaingiliwa hivyo? Kwa nini tunakuwa hivyo? Ni mpaka tufuate tu kama watoto wadogo? Na kwa nini mfukuzwe fukuzwe? Mmeshafika kwenye hii hali ya chuo kikuu hapa, mnafukuzwa mkiwa chuo kikuu. Tutawapeleka wapi sisi? Sasa mseminaristi moja nimemfukuza kwa sababu ya mambo ya kipumbavu, anafukuzwa hivyo. Baba rekta akishanipeleka mimi nakupeleka na kubariki tu, unakwenda. Hey, baba askofu, kwa kweli mimi siwezi kwenda mahali popote. Mimi ni seminaristi tu baba, nilizaliwa kwa mseminaristi baba, mimi ni padri tu baba, kwenda huko. Mimi niende wapi baba? Mimi kwenda huko. Kama wewe ni mseminaristi tu tangu kuzaliwa, ungejiheshimu. Ungejiheshimu basi. Eti wanaanguka chini pale, baba askofu, kweli mimi naweza kufia hapa kwenye ngazi? Kweli mimi baba nitaenda wapi? Baba mimi nitaenda wapi? Tu mimi ni seminaristi, nilizaliwa kuwa padri baba. Mimi ni mseminaristi kabisa baba. Nikupeleke wapi? Viongozi yani walezi wameshasema afai. Na sisi tumewaweka hawa. So we are contradicting ourselves. You have to go home. Nikupeleke wapi? Wewe ujipeleke huko unakojua. Kwa nini ukuwa na nidhamu kule? Sasa hapa pia kuna kazi. Mnajua nyinyi kwa kweli wengine naona ni wapumbavu. Nyinyi kwa sababu mnakuta kweli mna wito kabisa. Wito mtakatifu kabisa. Bila shaka waseminaristi wengine wanaoanguka mbele ya askofu na wanaosema kwamba mtafia hapa kwenye ngazi, labda ni kweli. Lakini mnajiingiza kwenye mambo ya kipumbavu kwa sababu sasa ya kukosa hiyo discipline. Kwa nini msijiwekee discipline? Yaani kwamba hili hapana. Mimi naona kwamba kweli Mungu ameniita kwenye wito huu na nimeshaambiwa na walezi hili hapana, uliweke pembeni. Make it a sacrifice. Katika wito wetu lazima tujikatalie. Lazima tujikatalie. Na hiyo ni sehemu ya toba. Unajikatalia, unasema come what may, categorically no. Sasa hiyo ni muhimu na ni sehemu ya toba. Sehemu ya toba. Kwa hiyo ni lazima kufananisha maisha yenu na ule utaratibu wa kanisa uliopo, na zile zawadi za kanisa ziko pale zikusaidie, usikumbatie. Lakini mfananishe pia maisha yenu na mavazi yenu. Hayo ndio ametuleta hapa leo. Haya mavazi ni meusi au ni meupe? Kwa nini? Kwa nini meupe? Mavazi meupe ni alama ya nini? Alama ya nini? Utakatifu.
Nendeni mkasome kitabu cha Ufunuo sura ya 7, ni masomo ya sherehe ya watakatifu wote. Yaani Yohani si alifunuliwa eh? Yohani alifunuliwa akaona kule juu. Sasa akaona wale watu waliokuwa wanapigwa muhuri, watu wa Mungu walikuwa wanapigwa muhuri 144. Alafu akaona tena wamevaa mavazi meupe na amebeba matawi ya mitende. Alafu wale wazee waliokuwa pale kwenye kile kiti, wazee wanne, yani kwa kumtisi tu akaja kwa Yohani. Maana Yohani yuko huko mbinguni sasa amefunuliwa. Anashangaa tu mambo yaliyoko huko. Anaona tu wale watu wanaopigwa muhuri, anaona watu waliovaa mavazi meupe na matawi ya mitende. Sasa yani yule mzee akaona yule Yohani anavyoshangaa, akaja akamwambia, akamuuliza Yohani, hivi hao watu waliovaa hayo mavazi meupe huko juu huko na wamebeba matawi ya mitende ni wakina nani? Yohani akasema mimi sijui kabisa. Yule mzee akamwambia ngoja nikuingize kwenye mambo sasa. Hawa ni wale walioyaosha mavazi yao katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo weupe ni sehemu ya utakatifu. Rangi nyeupe ni sehemu ya utakatifu. Na matawi yale ni sehemu ya ushindi. Lakini turudi kwenye weupe. Leo mnavikwa mavazi meupe na nyinyi huko mmevaa mavazi meupe. It is a sign of holiness, sign of sanctity, sign of white. You have to be white, even especially from here. White. Kwa hiyo nyinyi wekeni mavazi meupe tu, alafu mnaenda tena mnafanya mambo ya ajabu ajabu, mambo meusi. Huu mkanda mweusi huko hapo tu ukusaidie ufanye discipline ile kanzu, lakini haupaswi kuwa pale, you are white. Kwa hiyo mfananishe maisha yenu na hizi kanzu mnazopewa leo. Ukienda pia katika wimbo wa kwanza ule tunaokuta kabisa nyinyi maliturgisti, yani fungua hii misale ya altareni sikukuu ya watakatifu wote, introitus pale, wakivaa mavazi meupe wakimfuata mwana kondoo wa Mungu popote aendapo. Kumbe mnaufahamu. Sasa muimbe kila wakati, uwakumbushe, ndio wimbo wenu watawa, ndio wimbo wenu huo. Yaani nyinyi mmetengwa, mmetengwa, ni wapenzi wa mwana kondoo na mavazi ndio haya. Kwa hiyo tena msikichanganye changanye tena kensi unatafuta nini na sungu na mweka unatafuta nini? Waachie watu huko, kuna mambo yao huko, usije ukajichanganye huko. Kwa hiyo you have to identify your life with the castles, with the dress which you are putting on, with the habit, with the liturgical habit or the habit of your state. Kanisa limesema mkishafikia hapa mvike mavazi meupe. Mnasikia nini? Kanisa limesemaje? Mkishafikia hapa mfanye nini? Maana yake nini? Mnatoka huko. Natoka huko mnaingia kwenye wakivaa mavazi meupe sasa ndio wimbo wenu. Kwa hiyo kila siku muimbe huo ili ukumbushe. Kwa hiyo sitaki kwenda mbele zaidi, ningependa muangalie mambo matatu. Fananisheni wito wenu mtakatifu na machimbuko yenu na nature na tabia ya wito wenu. Mmetoka wapi? Ni kule kwa Yeremia. Lakini pia yani fananisheni maisha yenu na neno la Mungu. Fananisheni maisha yenu na utaratibu wa kanisa. Zawadi zote zilizoko kwenye kanisa zimewekwa ili ziwasaidie muweze kufika. Tume point out. Ziko nyingi. Tume point out ziko nyingi. Lakini neno la Mungu, Ekaristi Takatifu, sakramenti ya kitubio, the presence of this priest here. Yani nyinyi hata hamfundishwi na walei. Seminari nyingine wanafundishwa na walei. Hapa ni mapadi tu. Hapa ni mapadi tu. Maaskofu wamewapelekea mapadi tu. You are special. Maparokia yamefungwa, mapadi wako hapa, mapadi tu. Kwa hiyo hayo muangalie, lakini pia haya mavazi mnayovaa mjiulize kila siku maana yake ni nini. Maana yake mnaambiwa muidentify maisha yenu na hayo mavazi. Nyinyi sio watu wa kawaida tena, hamwezi kuvaa tu. Hata hayo marangi kwenye mashati mnapovaa lazima mchague rangi zinazoelekea weupe kidogo, rangi moja, yani nakuta rangi nyekundu lina simba lina nini hapo, kwani wewe ni na baba rekta wafundishe hii. Haya marangi rangi muache, nyinyi sio watu wa marangi rangi. Kuvaa shati moja rangi moja kama huyu hapo, simama wewe. Simama. Afadhali hiyo kidogo.
Tafadhali hiyo kidogo. Basi rangi moja, acheni kuvaa marangi rangi, mchanganyiko wa marangi. Mchanganyiko wa marangi ni huko mtaani, sio nyinyi. Sit down please. Tumsifu Yesu Kristo.